Msimbazi na kile ambacho kinaendelea pale Misri, lakini pia kuhusiana na wachezaji watatu ambao sasa rasmi wamefungashiwa virago vyao, lakini pia kuhusiana na wengine watatu ambao wataondoka katika klabu ya Wekundu Msimbazi, ikiwa ni mapendekezo ya kocha Zoran Maki baada ya kuweza kukaa nao ama kukaa na wachezaji kwa muda kidogo na kuwatizama performance yao uwanjani. Hivyo ni kina nani ambao wataondoka pia au huenda kuondoka katika klabu ya Wekundu Msimbazi? Nimekuletea taarifa hiyo moja kwa moja, lakini kikubwa cha kushangaza, miongoni mwa hao wapo wale ambao wamesajiliwa siku chache ambazo zimeweza kupita. Karibu sana niweze kukujuza taarifa hii sasa kwa undani zaidi, wewe mtazamaji wa Zuma Online TV. Nikujuze tu mtazamaji, kambi ya Simba kwa sasa inaendelea kunoga huku kocha Zoran Maki akisaliwa na wiki moja pekee ili kuweza kukamilisha programu yake na kabla ya kuweza kuwasha mitambo katika tamasha la Simba Day, kisha kuliamsha dude mbele ya watani wao kwenye mchezo wa ngao ya jamii utakaopigwa Agosti 13. Simba iliondoka nchini Julai 14 na kuanza mazoezi siku iliyofuata katika hoteli ya Kishua ya Mercure Ismailia Island, na hadi kufikia leo imefikia siku ya 13 ya kutengeneza kikosi na imebakiza siku 8 kati ya 21 zilizopangwa kwa ajili ya kambi hiyo iliyopo chini ya kocha Zoran Maki. Katika siku 13 za kujifua, Zoran amezitumia kujenga utimamu wa miili ya wachezaji, kuongeza pumzi na kutambulisha mbinu mbalimbali watakazozitumia kwa msimu ujao na kuwafanya wachezaji kucheza kwa kuelewana na kutengeneza mifumo zaidi ya miwili tofauti tofauti. Ili kuhakikisha anajua maendeleo ya timu, Zoran alicheza mechi mbili za kirafiki, ya kwanza dhidi ya Ismail na kutoka sare ya bao 1-1, kisha kuifumua Al Akhdoud kwa mabao 6-0, na pia iliweza kuingia uwanjani siku chache zilizopita ambapo waliweza kufungwa magoli 2-0 na timu ya El Hadud. Katika mechi mbili za awali wachezaji Patrick Phiri, Augustine Okrah, Mohamed Ouattara, Pape Sakho, Meddie Kagere pamoja na Clatous Chama walitakata na kumfurahisha kocha ambaye kwa sasa amekabidhiwa panga na kuwakata nyota wa kigeni waliozidi ili kubakiza 12 wanaotakiwa kama kanuni ambavyo zinaweza kutaka. Hapa namnukuu kocha anasema, nina furaha na tulichokifanya hadi sasa. Maendeleo yanaonekana kwa mchezaji mmoja mmoja na timu nzima kwa ujumla. Tumebakiza siku chache hapa ambazo tutazitumia kumaliza maandalizi ya msimu ujao, na baada ya hapo naamini tutakuwa tayari kwa mapambano. Aliweza kuzungumza hivyo kocha Zoran Maki. Sasa habari ambazo zimetufikia mtazamaji wa Zuma Online TV ni kwamba mpaka sasa kocha huyo amekwisha kuyakata majina matatu ya wachezaji ambao hawastahili kusalia ama hataki kubaki nao katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Katika hatua nyingine, kocha mkuu wa Simba Zoran Maki amepitisha panga kwa mastrika wawili wa kigeni na kiungo mmoja, huku akiwawekea mtegoni ama akiwaweka mtegoni mchezaji mwingine kikosini, kwa maana ya kwamba yupo mwingine ambaye anawindwa na huenda akaondoka katika kikosi hicho. Taarifa kutoka Misri zinaeleza kwamba Zorani ametumia siku 13 kuanzia Julai 15 walipoanza kambi akiwasoma wachezaji wake kisha kugundua nani anaweza kuisaidia Simba katika msimu wa mwaka 2022 2023. Juzi baada ya Simba kupoteza mchezo wa kwanza, Zoran aliwapa taarifa ya kwanza mabosi. Aliwaambia hatakubaliana na ubora wa washambuliaji Chris Mugalu hajakubaliana na hapa ni hajakubaliana na ubora wa washambuliaji Chris Mugalu na Meddie Kagere. Mbali na Mugalu na Kagere pia ambao ndio walikuwa washambuliaji wawili pekee wa kigeni waliotumikia Simba msimu uliopita, pia akalikataa jina la kiungo Tadeo Lwanga. Tayari mastaa hao juzi jana waliweza kupandishwa ndege haraka kuweza kurejea nchini kwa ajili ya kuweza kumalizana na mabosi baada ya kocha kuhitaji kubaki na wachezaji wengine pekee. Kilichowashtua zaidi mabosi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni kwamba kocha Zoran Maki hajamaliza panga hilo, kwani kuna mastaa wengine watatu ambao wanaweza kufuata, huku mmoja kati ya hao akiwemo nyota mpya kabisa ambaye amesajiliwa msimu huu. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, hapa tuna chanzo ambacho kimetupa taarifa hii hapa na nukuu, nasema kuna mchezaji mpya akatuambia naye hakubaliani na ubora wake, lakini tayari tumeshamsajili kwa fedha nyingi. Hili limetushtua sana.
Tunasubiri. Aliweza kusema hivyo bosi mmoja wa juu kabisa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini habari njema kwa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi ni kwamba kiungo Sadio Kanouté ambaye alikwama kujiunga na kambi kule Misri kutokana na pasi yake kujaa, yuko katika hatua ya mwisho ya kuweza kujiunga na wenzake akisubiri visa pekee ili aweze kujumuika na wenzie pale Misri kwa ajili ya pre-season. Kanouté tayari ameshatua Tanzania akisubiri taratibu za kuweza kusafiri moja kwa moja na kwenda pale Misri kwa ajili ya kwenda kujiunga na wenzie ambao tayari walikwisha kuanza mazoezi siku chache zilizopita. Ni nani na nani ambao wataondoka katika kikosi cha Wekundu Msimbazi ikiwa ni baada ya Meddie Kagere, Chris Mugalu pamoja na Tadeo Lwanga? Basi sisi Zuma Online TV tuna uhakika na tutakuwa tunakuletea taarifa hiyo kwa uhakika zaidi ili na wewe pia uweze kuipata kwa undani. Cha msingi hakikisha umesubscribe, lakini pia umeigusa alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kuipata taarifa hiyo pale tu ambapo sisi tutahakikisha kwamba tumeiweka kwa umakini kabisa na kwa ufasaha. Na kwa uchache nisome comment ambazo zimeweza kutumwa na wadau wetu mbalimbali ambao wanatufuatilia kwa ukaribu zaidi. Ila wewe ambaye hujafanya hivyo, hakikisha unatuma comment yako na mimi moja kwa moja nitakuwa naisoma kupitia hapa hapa Zuma Online TV. Tuanze na comment hii hapa. Huyu anasema naitwa Sabigoro, niko Kigoma. Ni kweli Manzoki anakuja Simba? Taarifa hiyo tutakupa kwa undani zaidi, usijali, endelea kufuatilia Zuma Online TV. Sabi, wasalimie sana hapo Kigoma. Huyu anaitwa Suleimani Mwenda anasema tunamtaka Manzoki. Haya, asante sana Suleimani, na taarifa ya Manzoki tutakapoipata tu punde tutakuletea, kwa sababu tayari mazungumzo yalikuwa yanaendelea pale Uganda. Lakini huyu anaitwa Mariamu Mbapira anasema tunamtaka Manzoki Simba, tuhakikishiwe, je, tupo naye au ni nani anayeondoka? Bila shaka nishakwambia anaondoka, lakini issue ya Manzoki nitakuwa nakujulisha. Endelea kufuatilia Zuma Online TV. Huyu anaitwa Tumaini Mapigano anasema tuko pamoja. Asante sana Tumaini, bila shaka tuko pamoja kweli. Huyu anaitwa Obi Kasongo anasema anaitwa Obi Kasongo, Magomeni Mwembe Chai. Asanteni sana Zuma. Haya, asante, wasalimie hapo Magomeni Mwembe Chai jijini Dar es Salaam. Haya, huyu anaitwa Faki Faki anasema nashauri Kagere aendelee kuwepo. Haya, asante sana Faki Faki, lakini pia wasalimie hapo ulipo. Huyu anaitwa Paul Misokalia anasema iko poa. Haya, asante sana, umeweza kuweka comment yako kuhusiana na issue nzima ya Manzoki kuweza kutoka katika klabu ya Wekundu Msimbazi. Huyu anaitwa Suleiman Swed anasema viongozi wetu wa Simba acheni mipasho na Yanga haitusaidii, waacheni waseme, ni wadogo hao, msiwaige. Andaeni ili umeunganisha hapa, lakini wacha nijitahidi. Andaeni ili tufike malengo, haina haja ya mipasho. Haya, asante sana Suleiman Sued, nimesoma message yako kama ulivyoituma. Haya, huyu anaitwa Romanyika Joe anasema hii mizaha mizaha ya Simba msimu ujao itatuletea shida. Bora Kanouté angeenda huko Amazulu ili tupate nafasi ya kusajili wa kimataifa watatu kama hawa wataondoka. Ni vizuri waondoke kwa uzuri bila ya kinyongo. Haya, asante sana Romanyika, nimesoma ujumbe wako. Huyu anaitwa Arnold Mwasa anasema kwani hizi jezi mbili zilizopostiwa nyekundu zote ndio jezi mpya au? Na kuhusu Manzoki ni kweli inavyosemekana kaingia jana usiku. Haya, taarifa hii tunaendelea kuifuatilia kwa ukaribu zaidi na tutakuwa tunakufahamisha. Arnold Mwasa, usijali, endelea kufuatilia Zuma Online TV. Wewe utakuwa wa kwanza kuweza kuipata taarifa hii ya Manzoki, lakini pia jezi mpya ya Simba itafunguliwa soon na wewe pia utaweza kuiona mapema sana kupitia Zuma Online TV. Huyu anaitwa John Mwakanyaga anasema asante Simba. Haya, huyu anaitwa Nteze Joseph anasema Kagere abakie jamani Msimbazi. By Nteze from Kigoma. Haya, asante Nteze, wasalimie Kigoma, nitakuja hapo kuchukua dagaa dagaa hivi. Haya, huyu anaitwa Elinafika Mole anasema kwani striker ni Manzoki pekee? Haya, ameweza kuuliza hivyo. Juvenil Ngonya anasema mimi natamani Sako akiuzwa ni faida kwa klabu. Haya, ameweza kusema kuhusiana na issue nzima ya Sako kuuzwa. Huyu anaitwa Salehe Zuma anasema Viongozi wetu wa Simba Sport, leteni wachezaji wenye kasi ya mpira wa sasa, kuanzia wachezaji wa nyumbani na wa kigeni, na Sakho asiuzwe. Haya, asante sana kwa ujumbe wako Salehe Zuma. Salehe Zuma. Haya. Huyu anaitwa William Koko anasema Sakho asiuzwe. Haya, asante sana William, bila shaka viongozi wa klabu ya Wekundu Msimbazi wameweza kukusikia kupitia hapa Zuma Online TV. Nikushukuru sana wewe ambaye umeweka comment yako, lakini pia nikushukuru wewe ambaye hujaweka comment yako, ila ukiweka comment yako na mimi nitakuwa naisoma moja kwa moja kupitia hapa Zuma Online TV. Nikushukuru sana wewe ambaye umesubscribe, lakini pia umeigusa alama ya kengele ili kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu ya familia ya Zuma Online TV, na wewe pia unapata taarifa zetu zote.